Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, niwaleteni somo hili zuri sana, somo ambalo litafaa sana endapo kama mtakuwa ni wenye kulitumia. Kuna ndugu zetu wengi sana ambao wanasumbuliwa sana matatizo ya kisukari. Sukari ni ugonjwa ambao ni mbaya sana. Sukari ni ugonjwa ambao sio mzuri. Sukari ni ugonjwa ambao unafedhehesha, unaumiza ndugu zetu, unaumiza afya zetu, na tunasema hivi kwa sababu ugonjwa huu tiba yake mara nyingi huwa unafuatana na kukatwa baadhi ya sehemu. Sawa? Wapo ndugu zetu ambao wamekatwa baadhi ya viungo, wapo ndugu zetu ambao bado wanahangaika na ugonjwa huu. Kama sukari nyingine, kuna watu wengine sukari zao hazijakuwa kubwa sana, wanatibiwa wanapona biidhnillah, lakini kuna wengine inakuwa ni mtihani, kuna ndugu zetu wamefariki na kadhalika kwa sababu hii hii sukari. Na ubaya wa sukari huwa inafuatana baadhi ya maradhi mengine. Mwenye sukari baadaye itaibuka pressure, baada ya pressure baadaye masuala ya ini, mara figo, mara kadha mara kadha. Sasa ukijikuta hata matukio kama haya inakuwa ni mtihani zaidi, kwa sababu dawa zingine huwa haziendani na dawa za ugonjwa fulani. Sawa? Unaweza sanga kana sukari ukitema dawa ya pressure na kusumbua, au kama na pressure tumia dawa ya sukari na kusumbua. Mungu atuhifadhi tu ndugu zangu, Mungu atuhifadhi. Tujitahidi sana tufanye sana balance diet, lakini isitoshe muda huo huo tuepuke sana kula vyakula hatarishi ili tujiweke sawa katika mazingira yetu ambayo ya kiafya. Sasa basi, kuna huu mti unafahamika kwa jina la MZAMBARAU. MZAMBARAU wengi mnafahamu, si ndio? MZAMBARAU ni mti ambao ni tiba kubwa sana. Mti wa MZAMBARAU ni mti ambao ni tiba kubwa sana. Lakini ukiachana MZAMBARAU, kuna huu mti unajulikana kwa jina la black seeds ambao sana sana tunasema sana ni habari sauda. Wengi mtakuwa mnafahamu vizuri zaidi. Kama mnaufahamu, basi hizi mbegu zake au dawa yake ya unga au mafuta yake wengi tunafahamu, sawa. Lakini kuna huu mti unajulikana kwa jina la mlonge. Mlonge wengi huwa tunafahamu, sawa, au moringa. Sasa nachokuambia ni kitu kimoja, kama mtu anasumbuliwa na hii sukari, ajitahidi katika mfumo wake awe anatumia mfumo wa design hii, yaani kila siku awe anatumia dawa design hii, lakini afulize na kupima mara kwa mara. Jambo la kwanza ni hili, anatakiwa jambo la kwanza, kila siku awe anapata magome ambayo ya MZAMBARAU, walau wastani wa magome matatu, sawa. Lakini pia kila siku awe anapata walau punje tano za mbegu za moringa au mbegu za mlonge, sawa. Lakini pia inatakiwa ipatikane asali ambayo ni mbichi, asali ambayo itachanganywa na habati sauda ambayo ni ya unga, itakuwa ni mithili ya topetope. Kwa hii asali mbichi changanywa na habati sauda ile topetope, atakuwa kila siku asubuhi analamba kijiko kimoja, kila siku asubuhi kijiko kimoja, mchana kimoja, usiku kimoja. Dawa hii atakuwa anatumia kwa mwezi mzima, sawa. Lakini isitoshe kila siku asubuhi atakuwa anachukua zile mbegu ambazo za moringa ambazo mbegu za mlonge, atakuwa anatafuna vipunje vitano nusu saa kabla ya kunywa ile MZAMBARAU ambao uliochemshwa. Atakuwa anachukua mbegu za moringa punje tano au mbegu za mlonge, atakuwa anatafuna zile mbegu tano, sawa. Baada ya kutafuna atakaa nusu saa, ndipo atachukua ile magome ambayo yaliochemshwa, yaliyochotewa kwenye maji akachemshwa, atakunywa ujazo wa glasi moja ya maji yaliyochemshwa ya dawa ya MZAMBARAU, sawa. Atakuwa anakunywa hivyo. Baada ya kunywa atakuwa anafanya hivyo kwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu aende akapime sukari. Kama atakuwa amesha kidogo, hajafikia stage iliyotakiwa, atatumia tena siku ya nne, ya tano akapime tena sukari. Akiona sukari yake imesha kwa balanced, imekuwa sengine mfumo wa tano, kama ilikuwa 20 imefika kwenye tano au kwenye sita sita hapo, basi hapo anashauriwa hii dawa aiache, then ajichunge kutumia vibaya kula vyakula ambavyo vyenye kuongeza sukari au vyakula vyenye uhatarishi, sawa. Tukizungumzia soda, tukizungumzia maskrim, machocolate, ayaache kuyala yale, sawa. Kwa hiyo awe anatumia hivyo kwa kila siku atakuwa anatumia dawa zaidi na tatu, sawa. Lakini dawa hizo, ile ya sauda yenye asali atatumia mwezi mzima, hizi zingine atakuwa anatumia kwa muda wa siku tatu tatu, huku anaenda kupima hiyo sukari yake ambayo alikuwa nayo. Ninachokuomba, tumia hizi dawa, insha Allah itakutibia. Nimekupa mfumo kamili. Wengine watumie tu MZAMBARAU kuchemsha basi, lakini tumieni mfumo huo, itakusaidia zaidi.
Naamini insha Allah utakuja ukaa sawa, na nachokuomba kama bado subscribe, usisahau kusubscribe. Pia tufuate kule TikTok kwa jina la Tiba za Asili na Mangulingo TV. Insha Allah utapata video zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.